Alafu huo msala mwingine wakina Berkane amwachie Simba.
Simba.
Umeona? Kama Simba watashindwa kupata matokeo kwenye huu mchezo, basi mashabiki wa Simba watakuwa wamechangia kwa kiasi kikubwa. Wana sehemu yao ya kulaumiwa. Na probably kuna uwezekano kama akishindwa kupata matokeo mazuri kwenye huu mchezo, kuna uwezekano pia ule wimbo wa mwaka robo kaendelea kusalia pale pale.
Na kama Simba akiishia robo finali, basi mashabiki wasicomplain kwa chochote.
In fact yani wao wana nafasi, wamechangia kwa kiasi kikubwa. Wao wamechangia kwa kiasi kikubwa kwa sababu unajua sometimes angalia hata malengo, yani ukiangalia hata malengo ya vilabu ambavyo tunaenda kucheza navyo, sijui yani ndio hiyo kitu sijui ndio huwa inatushindaga. Mimi naamini sometimes unacheza na timu ambazo tuna uwezo wa kuziondoa, lakini target ya timu hizo tunazocheza nazo zinakuwa kubwa sana kuliko sisi. Unajua ukijiwekea malengo makubwa, hata wachezaji wanakuwa na morali ndani yake ya kupambania kufikia malengo. Kwa mfano unaenda kucheza na Berkane ambaye yeye mwenyewe akiangalia timu zilizokuwepo za shirikisho, target yake itakuwa ni kuwin taji.
Sure kabisa.
So hata kufika finali ni kushinda kabisa taji.
Kushinda ubingwa.
Kuna uwezekano hata kufika finali alafu kocha akafukuzwa. Umeona?
Kabisa hiyo ipo.
Lakini the same tukina Zamalek yao USM Alger. Sasa angalia kwetu sisi unakuta target pengine labda ni kwenda nusu finali tu basi. Lakini ukiangalia kwenye hizi timu zilizokuwepo, mimi sina uwezo wa compete nikaenda finali au nikachukua ile kombe lenyewe. Naweza. Kwa hiyo unakuta ndio maana sometimes kutokana na malengo uliojipangia na sehemu unayofika, ukifika hatua ya mbali zaidi, hatusemi kama ni performance yako, tunaanza kusema ni fluke tu ilitokea. Umeona? Of course, kwa mfano ile msimu Yanga anafika finali anacheza na USM Alger. Yanga malengo yake alikuwa ni kufika wapi?
Makundi.
Sikufuzu tu hatua ya makundi.
Yeah.
Lakini ameenda mpaka finali akashindwa kuchukua taji.
Yeye mwenyewe alikuwa amini.
Yes, inatupa ushawishi sisi, yani tuseme hiyo ilikuwa ni fluke tu bwana, umeona?
Hakuwa malengo, kwa hiyo. Yeah.
Ndondokea.
Sasa msimu huu Simba anajikalkuletia yeye afike nusu finali. Is it true? Kwa timu zilizo, kwa sababu msimu huu ukiangalia timu ambazo zimemzidi Simba kushiriki haya mashindano mara nyingi zaidi ni Zamalek, Berkane pamoja na USM Alger.
Berkane. Yeah, timu tatu.
The rest zote Simba amezizidi. Sio wao kina Constantine, sio Ismailia au nini nini wakina Al Masry wote.
Kuanzia kwenye renki wapi kila kona.
Al Masry Simba ameshiriki mara nyingi zaidi kuliko au Al Masry.
FAR Rabat.
Tuzungumze tu hizi timu ambazo yuko nazo ya shirikisho. Maana yake ni kwamba target ya Simba yeye anatakiwa kwa namna.
Okay, kwenye shirikisho, okay.